Niko hapa na wewe kwa sababu wewe ni mwajiriwa wa hii kampuni. Sijaja kukuchombeza wala sijaja kuongea na wewe kama rafiki. Nimekuja kuongea na wewe kama mfanyakazi. Ikiwa ni mmoja wa mwajiriwa ambaye umeajiriwa katika hii kampuni, unatakiwa usaini mkataba. Na ndizo karatasi unazoziona mbele yako. Nataka unisainie hizo karatasi na kisha uweze kuzileta ofisini kwangu haraka sana, kwa sababu hatuwezi kukulipa mshahara ikiwa bado hujasaini mkataba wako. Hii sio kampuni ya yule bibi yako ambaye anatarajia kufa. Hii ni kampuni ya kwetu sisi. Umesikia? Naomba usaini hizo karatasi.
Lisa, sidhani kama kulikuwa kuna haja ya wewe kunieleza hayo yote na kumwingiza bibi yangu katika maongezi yetu. Najua kwamba lipo swala la mkataba na sijakataa kusaini huo mkataba, na ndiyo maana niko hapa. Lisa, kama unataka tuendelee kufanya kazi vizuri bila kuwa na ukinzani wowote, tafadhali nitakuomba uweze kuniheshimu na uweze kujua mipaka yako. Sipendezwi na wewe namna unavyofanya hata kidogo. Tafadhali nakuomba ubadilike dhidi yangu, kwa sababu huko tunakoelekea itabidi nimwambie mzee Amani kinachoendelea.
Unafikiri kwamba unaweza kunitisha? Wewe bado ni binti mdogo sana, unanuka maziwa. Una matongotongo bado katika sura yako, unaonekana ndo umeamka. Huwezi kunitisha mimi Shakira. Unaweza kumwambia kitu chochote mzee Amani. Unafikiri kwamba anaweza kukuamini wewe? Kwa sababu gani? Ni ulikuwa unafaulu sana shuleni? Nimefanya kazi katika hii kampuni kwa muda mrefu. Mipira ambayo nimeipiga hapa, hata wewe huwezi kuipiga. Wewe bado unanuka mkojo. Na mkojo unaonuka ni mkojo wa kiwango cha juu. Nadhani umenielewa.
Lisa, mimi sio mtoto wako ukakaa ukanigombeza namna hiyo. Mimi ni mfanyakazi, nina haki zangu na nazijua. Usikae kunipigia kelele tena, iwe siku ya kwanza na ya mwisho kwako. Unanisikia vizuri? Wewe ni bosi wangu, simama katika mipaka yako niweze kukuheshimu kama bosi, la sivyo huna chochote ambacho unaweza kuniambia nikakusikiliza. Kama ni mkataba wako, nina saini sasa hivi, unaweza pia kuondoka nao. Usinitishie mimi.
Maskini wa Mungu we, umekaza shingo, umejaribu, lakini bado Lisa anaonekana kung'aa zidi yako. Mtoto mdogo, kaa chini, saini mkataba huo, manake najua hizo pesa unazihitaji kuliko kitu kingine chochote. Mshukuru sana yule babangu mkwe, ameona huzuni yenu, ameona namna gani mlivyo maskini, mnanuka vumbi kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye kanyagio. Utanitishia nini wewe mtoto? Janet, ulienda wapi wewe mpaka yamekutokea haya hapo? Ina maana mpaka watu wameweza kukufanyia hivyo walivyokufanyia, maana yake ni kwamba ulienda wapi wewe? Si uliambiwa na kaka yako uweze kurejea Ulaya? Maana yake ukwenda kule alipokutuma, si ndio? Ulikuwa bado hapa mjini unashangaa shangaa mpaka umekutana na watu wabaya wamekufanya hivyo walivyokufanya. Wakati mwingine wasikilize wakubwa zako. Kaka yako alivyokuambia vile alikuwa anataka kukusaidia. We ni mtu gani usiyeelewa?
Yaani badala ya kunipa pole, yaani wewe unakaa hapa kabisa, yani kuweza kunigombeza. Unajua ni kwa kiasi gani nimepata shida? Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nilivamiwa na kunyongwa na kuumizwa kichwa? Labda ningekuwa nimekufa kwa sasa hivi. Unachowaza ni mimi kuondoka. Nilikuwa nimeshajipanga tayari kuweza kuondoka, lakini ndo nimekutwa na matatizo kama haya. Ulitegemea niende wapi wifi? Sikuwa na mahali pengine pa kuweza kwenda zaidi ya hapa kwa kaka yangu. Ulitegemea nini?
Pole kwa sababu gani? Najuaje kama na hayo majanga umeenda kuyatafuta mwenyewe? Mtu unahangaika kama nini? Unatoka mpaka na jirani. Wewe mtoto ambaye umekosa heshima kabisa, msichana mdogo, unatoa mimba, unaruka na mabwana za watu. Wewe ni mtu wa aina gani eh? Halafu nataka nikupe pole? Yaani hivyo tu kirahisi rahisi? Haiwezi kutokea jambo kama hilo, na usinipime akili yangu hata dakika moja.
Unajua wifi, wewe siku zote ni rahisi sana kuweza kuona makosa yangu. Ni rahisi kuweza kuona mimi nikiwa nimekosea, lakini wewe huwa huoni ya kwako. Wifi, unataka nikukumbushe? Ni kweli wewe una familia, lakini huyo Arthur ambaye unamuona kama ni mtoto wako sio mtoto wako. Uliua mtoto wako mwenyewe kwa upumbavu wako. Ukiwa unakimbia, sijui ulikuwa unakimbilia wapi. Uliamua kumwadapti Aaron na kumgeuza Arthur. Badala umwambie ukweli, umeficha. Eh? Wewe huoni kwamba hilo ni tatizo? Unaona ya kwangu tu.
Hebu kelele wewe, mimi nafanana na wewe?
Hebu tena hilo jina la Aaron sitaki kulisikia hapa, lilishakufa. Arthur ni mtoto wangu na nampenda kwa moyo wangu wote.
Ehe, mzee wangu, nimekuja kukusikiliza. Amepatikana Aaron? Anakaa katika nyumba gani? Ningependa kufahamu sasa hivi ili niweze kumfata.
Najua kwamba ulitamani sana kuanza kukutana na Aroni, lakini nikwambie tu, Aroni hayupo tena. Aroni tulimpoteza na alishafariki kitambo.
Ina maana mzee wangu unataka kuniambia kwamba Aaron amefariki? Ah, jamani. Mbona rafiki yangu Shakira atakuwa anapatwa na changamoto? Angalau nilikuwa nafikiri kwamba ningeweza kumpatia furaha ya maisha yake. Aaron amefariki? Alifariki alikuwa anaumwa ama nini kilimpata? Lakini mbona hakuna mtu yoyote ambaye alitaarifiwa kwamba Aaron kama amefariki? Nini tena? Ni changamoto gani hii mzee wangu? Mbona uliniambia kwamba yupo? Imekuwaje amefariki kwa ghafla namna hii?
Ni kweli jamani, hata mimi pia nilikuwa nafikiri kwamba bado yu hai, lakini niliamua kumfuatilia zaidi kwa ukaribu, na ndipo nilipoambiwa kwamba amepata maradhi ya kifua na hatuko naye tena. Unajua ni huzuni. Yule mtoto alikuwa ni kijana mzuri, katika utoto wake alikuwa anaonekana na nyota njema mbeleni, lakini nasikitika kwamba kwa sasa hayupo. Jamani, dunia udongo umemeza vitu vizuri karibia vyote, yaani wale wabaya tu ndo wanaobaki katika hii dunia.
Ah, mzee wangu, sasa nitaenda kumwambia nini rafiki yangu? Nitathubutu kukaa pale na kuweza kumwambia kwamba huyu Aaron kwa sasa hayupo? Nilijua kwamba ningekuwa angalau basi hata nimerejesha moja ya furaha katika maisha ya Shakira. Mzee wangu, naomba unionyeshe huyo mama ambaye alikuwa anakaa na Aaron, basi akatuonyeshe kaburi la Aaron ili niweze kumpeleka rafiki yangu akaseme hata salamu za mwisho kwa rafiki yake ambaye hawajaonana, akapate kuliona kaburi.
Labda kama hujanielewa vizuri, alishafariki. Sasa wewe kaburi ni la nini? Eh? Kaburi ni la nini? Nitajaribu kuweza endelea kuulizia ulizia ili niweze kuliona kaburi lake basi, kwa sababu kwa sasa hivi nitakudanganya kwamba nalijua kaburi lake. Sina chochote ninachojua, hata mimi mwenyewe natamani nikaona hilo kaburi, kwa sababu alikuwa ni kijana wangu, nilikuwa naye nakaa naye hapa vizuri kabisa. Natamani niweze kwenda, niweze nikaenda nikafuku, nione tu japo kwa macho.
Leo nimesaini mkataba, Auntie Angel, lakini yule mwanamke amekuwa akinisumbua sana kule ofisini. Safari hii nimesema siwezi kukubali. Kila wakati mimi huwa nakuwa mnyonge kwa sababu wao ndo ambao wameniita pale katika ile kampuni, lakini mimi nilikuwa sitaki kwenda. Lakini sitomruhusu tena Lisa aweze kuendelea kunifanyia hivyo anavyonifanyia. Ananidharau na wakati mwingine anatufanya kama vile ni mtu ambaye sina msaada wote pale ofisini. Ina maana kama ningekuwa sina msaada ningeweza kuitwa na yule mzee?
Tena mwanangu, usimruhusu hata kidogo aweze kukupanda kichwani. Wewe ni mfanyakazi, kuna haki za mfanyakazi. Kama hataki wewe uweze kuendelea kuwa pale kazini, anaweza kusitisha huo mkataba. Mwanangu, wamekuja kukufata mpaka hapa, maana yake wameona umuhimu wako. Kama wasingekuwa wameuona umuhimu wako, maana yake wasingekuja kukufata hapa. Unajua tumewaendekeza sana hawa, lakini sasa hivi ni wakati wa wewe kujisimamia mwenyewe. Haijalishi unatoka katika mazingira gani, lakini una kitu ndani yako.
Yaani nilipoitazama sura yake, namna ambavyo alivyonikunjia sura, utasema sijui nimemlia kitu gani. Yule mwanamke ni mwanamke mwenye roho mbaya, hastahili hata kuitwa mama. Paula ana bahati, nilimuona hivyo, lakini kumbe ni mtu ambaye hana bahati hata kidogo. Yeye pamoja na mama yake wote ni mikosi tu, yaani wana roho mbaya. Nilijua matajiri wana kila kitu, kumbe katika ndani ya mioyo yao wengine wamejaa kiza tu, tena kiza kinene.
Unajua mwanangu, hawa matajiri wana kila kitu, lakini bado wanatamani vile vidogo ambavyo tuko navyo. Unajua huyo Lisa ana karoho kadogo, lakini huyo baba yake mkwe ni mtu mzuri, tena ni mzuri kupitiliza. Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Asingeweza kukuita wewe. Ameona mwanangu kuna kitu kiko ndani yako, na ndio maana akakuita wewe. Wewe ni mchapakazi, ni msomi unayejitambua. Sasa ni nani ambaye hatotaka kufanya kazi na wewe mwanangu? Wala usimjali huyo Lisa hata kidogo.
Auntie Angela, kiukweli sitompa nafasi hata kidogo. Nitahakikisha kwamba ananiheshimu Kwa vyovyote vile kama mfanyakazi wake.
Oh, samahani kwa kuchelewa. Nilikuwa na jambo la muhimu sana nalifanya nyumbani. Tafadhali, huyo binti ameshaondoka, kwa sababu sitaki mtu yoyote ajue kwamba Aaron yuko hai. Aaron nimeshambadilisha jina, ni mwanangu. Sitaki mtu yoyote aweze kuja kumchukua mwanangu. Tafadhali usije ukathubutu kuweza kumwambia mtu yoyote kwamba Aaron yuko hai. Nilikulipa pesa nyingi sana za kuweza kuficha siri hii. Natumai haitotoka.
Acha nikwambie, huyo binti ni ambaye umepishana naye. Alikuwa anatokwa na machozi mengi, lakini kuna kitu kimoja ambacho bado kiko kwenye matatizo. Binti yule anataka kuliona kaburi la Aaron. Sijui utakachokifanya utafanya kitu gani, lakini ili mradi hilo kaburi la Aaron liweze kupatikana, na ufanye haraka uwezavyo, kwa sababu atakapoenda kuambia hicho kijiji chao kitakuja hapa na kunimaliza mimi.
Usijali kwa hilo. Kuhusiana na kaburi, naweza nikabadilisha kaburi la mwanangu kwa muda na likawa la Aaron, ukawaleta pale na kuja kuwapumbaza, kwa sababu lengo kuu ni wao wasijue ni nini ambacho kinachoendelea. Na Aaron hakumbuki chochote tokea kipindi kile alipoanguka, alisahau matukio yote, hata wazazi wake hawakumbuki pia. Tafadhali nakuomba usije ukatoa siri hii.
Wewe unajua kabisa kwamba nikisha kwambia kwamba siwezi kutoa ni kwamba siwezi kutoa. Kwa hiyo usiwe na shaka na mimi, hakuna siri yoyote itakayotoka nje. Fanya haraka hima hima jamani, kuhusiana na hilo kaburi, kwa sababu watakapokuja hapa na kunishika mashati nitakosa kitu cha kujitetea, na kuomba uweze kufanya hilo kwa haraka zaidi.
Mbona huyu mwanamke anaongea na ule baba vile? Nadhani kuna kitu ananificha. Haiwezekani huyu mwanamke kuongea na ule baba namna ile. Halafu namna ambavyo alivyokuwa anakimbia utasema kuna kitu ambacho anakiwahi. Nitaenda nyumbani na kumwambia Shakira hichi nilichokisikia, lakini nitaendelea kufuatilia. Ni mpaka tujue hilo kaburi liko wapi. Usije ukakuta wana mipango yao. Na kama Aaron yupo, ni lazima tuweze kukutana na Aaron.
Unanipigia nini simu wewe mwanamke? Kwani mimi ndo ambaye nilimpatisha ajali mtoto wako? Uliona kwamba mimi ndo niliyemgonga? Usinisumbue. Nimeshakupatia pesa ambayo unataka kwa matibabu. Unataka nini? Unataka nikupe roho yangu? Wewe mwanamke, jitafutie pesa wewe mwenyewe. Usije ukafikiri pale kwa sababu nilikupa siri moja tu, ukafikiri pale ni kisima cha kuchota pesa. Hunijui vizuri. Yule mtoto wako si amelala pale, ni kama marehemu mtarajiwa. Unaweza ukafuata wewe. Kuwa makini na mimi. Ni nani unayemwambia kitu cha namna hiyo? Ni nani unayemwambia kitu cha namna hiyo? Una bahati hapa tuko hospitali, ningekuchakaza kwa makofi. Sasa wacha nikwambie kitu. Wewe si unajidai umenipa siri moja? Na kujua vizuri kabisa wewe Helena, na kujua vizuri. Na kwa taarifa yako, mimi ndo nitakaye kuwa anguko lako. Nitaenda kumfuata yule binti mdogo na kumwambia wala mimi sio mama yake, lakini mama yake halisi ni wewe. Kama umekataa kuweza kumsaidia mtoto wangu, sasa subiri kiama chako kinafika. Ni kitu gani unachonitafuta? Ni kitu gani wewe? Si tulishamalizana katika hilo? Sikukulipa? Sasa nenda kafungue pua yako, nenda kamwambia kwamba wewe sio mama yake, halafu utajua ni kitu gani nitakachokufanyia. Nadhani unataka kupotea wewe Rahel. Hivi wewe unanifanya mimi kama mtu wa kuchuma pesa eh? Unanifanya mimi kama mjinga, unanifanya mimi kama kichaa. Utapotea katika huu ulimwengu. Kwanza utafungwa kwa kudanganya. Aliyekwambia kwamba naogopa kufungwa ni nani? Aliyekwambia naogopa kufungwa ni nani? Niko tayari kuweza kufungwa, hata wakitaka waje wanichukue sasa hivi, lakini nitasema ukweli. Mambo unayoyafanya ulionituma nikafanye, yawezekana ndo sababu ya mikosi mpaka mtoto wangu wa pekee Sesi, mwana mtoto ambaye nilikuwa naye pekee pekee, amepata ajali na yuko mahututi. Unafikiri ni uchungu wa kiasi gani ambao niko nao? Nakwambia tena, niko tayari. Wewe ndo unaitwa Shakira.
Ndiyo, ndio mimi. Kwani kuna nini?
Hivi wewe unawakuuliza kuna nini? Unauliza kuna nini hapa sasa hivi? Eh? Sikiliza nikwambie wewe binti, utaenda kukijua kila kitu kituo cha polisi. Binti mdogo mzuri, lakini una matukio makubwa wewe. Eh? Walafu unaniuliza mimi kuna nini? Ninatamani hata nikutandike makofi wewe.
Mjinga, mjinga mkubwa wewe. Unaleta upumbavu hapa. Hebu twende. Huna muda wa kupoteza hapa na kuanza kuniuliza kuna nini, kuna nini, kuna nini. Kuna mapambio tunayokwenda kuimba kanisani na atafanyika kule polisi.
Samahani afande, lakini kabla hujanikamata natakiwa kujua kwamba ni kosa gani ambalo umenikuta nalo, kwa sababu sasa unavyonitishia hivi, mimi ninajuaje ni kosa gani ambalo umenikuta nalo? Na mimi Shakira sijafanya kosa lolote la kuweza wewe kunitukana namna unavyonitukana ama kunifanyia namna unavyonifanyia. Nyinyi ni kazi yenu ni mambo ya sheria. Hebu niambie ni kitu gani ambacho mimi nimekifanya? Kama kuna makosa, mimi siwezi kukataa kuweza kwenda. Maana yake kwamba mimi sijui ni kosa gani ambalo umenikuta nalo.
Nataka kutuambia kwamba wewe unajua sheria sana. Unataka kutuambia kwamba wewe, yani wewe chochote kile ambacho tunataka kukwambia wewe si unakijua wewe. Wewe si mjuaji, ni msomi. Sasa unataka kutuambia, unataka kunitishia mimi. Yaani nimekuja hapa kuweza kukufuata, kukupeleka kituo cha polisi, na wewe unakaa hapa unatishiana na mimi. Unafikiri nina muda wa kitoto hapa kuweza kukaa na kutishiana na wewe? Unajua ni kesi gani ambayo uko nayo? Una kesi kubwa la wizi wewe. Mwizi mkubwa, jambazi mkubwa wewe. Kadogo kana sura ndogo lakini ni kajambazi kakubwa.
Ha? Jambazi? Nimeiba nini tena jamani? Hakuna kitu chochote ambacho mimi nimeiba. Tafadhali. Nadhani kuna kitu hapa kitakuwa kiko sawa bwana afande. Mimi sijaiba kitu chochote. Na mimi huwa sichukui kitu chochote, hata kitu cha mtu huwa sichukui. Sasa nawezaje kuwa nimeiba? Afande tafadhali. Kuna kitu kitakuwa kiko sawa hapa. Labda hujaelewa vizuri. Mimi sio mwizi.
Hebu wacha kunipotezea muda. Kanyaga kubwa kubwa na twende polisi.
Hatimaye sasa utakuwa umetoka katika maisha yangu. Shakira, Lisa ni mkubwa kuliko wewe. Huwezi kufanya kitu chochote kile. Lisa ni mastermind. Ulisaini zile fomu bila kujijua. Kumbe ulitumbukia kwenye shimo mwenyewe. Unajidai mwerevu, kumbe akili hauna. Sasa tutaona mimi na wewe ni nani zaidi. Game over.